الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika darsa zilizopita tulikuwa tunaendelea kuishi na tarehe fupi ya sahaba mmojawapo miongoni mwa masahaba 10 ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwabashiria pepo tokea wenyewe wako hai. Sahaba huyu ni bwana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Tukafika kwenye dua aliyokuwa akiiomba Abdullah ibn Mas'ud baada ya kusali. Alisoma dua hiyo akasema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni as'aluka imanan la yartaddu, hakika mimi nakuomba unipe imani isiyokuwa na kurejea rejea nyuma, wa na'iman la yanfadu, na neema isiyomalizika, wa qurrata ainin la tanqati'u, na unipe kitulizo cha macho ambacho hakikatiki, wa murafaqata nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallama fi a'la jinani al-khuld, na unipe urafiki wa mtume wako Muhammadi kuwa naye pamoja huko katika pepo tukufu za milele. Wa kana rasulu yu'aqibu ala kulli da'watin yad'uha biqawli, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu akawa nyuma yake anaitikia kwa kila dua anayoiomba Abdullah bin Mas'udi. Mtume anasema sal tu'ta, sal tu'ta, omba wewe unapewa tu, omba wewe unapewa tu. Hii ni kumaanisha vile vile ya kwamba sahaba huyu Abdullah bin Mas'udi alikuwa ni mmoja miongoni mwa masahaba wanaokubaliwa dua zao wanapoomba. Akiomba Abdullah bin Mas'udi anajibiwa, akisema anamwapiza mtu basi mtu kaumia. Wakaannahu yadhmanu lahu qubula ad-da'awati, kwa maneno hayo bwana mtume ikawa kama kwamba anamchukulia dhamana ya kukubaliwa dua zake anazoziomba Abdullah bin Mas'ud.
Qala Umaru, Sayyidina Umar akasema, fa ahbabtu an ubashira Abdullah, nikapenda mimi kumbashiria Abdullah bin Mas'ud yale ambayo mtume alikuwa akiyasema, nikatamani nimfikie upesi nimwambie kwamba ulipokuwa unaomba dua mtume alikuwa anasema sal tu'ta, sal tu'ta, nikatamani nikamwambie mwenyewe habari ile, bima sanaa ar-rasul, kwa jambo alilofanya mtume, wama dhamina lahu, na kitu gani mtume amedhamini kwake yeye kwamba anakubaliwa zake. Lakini kwa bahati, fawajadtu Aba Bakr qad sabaqani ilayhi bidhalik, nikamkuta Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq ameshanitangulia mimi kwa jambo hilo. Keshafika zamani Abu Bakar Siddiq kumwambia Abdallah kwamba mtume amesema jinsi kadha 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 ulipokuwa unaomba dua zako. Anasema Sayyidina Umar, fa'alimtu annahu sabaqun ila alkhair, nikamjua Abu Bakari daima yeye ni mtanguliaji kwenye khairi. Ni tabu Muislamu yoyote kutaka kushindana naye Abu Bakar ila atamkuta amempita, lazima awe mbele. Fa'alimtu, nikatambua ya kwamba annahu sabaqun ila alkhairi, Sayyidina Abi Bakar as-Siddiq ni mtanguliaji kwenye khairi, lazima awe mbele. Wa akhar rasul baina ibn Mas'ud wa Zubair bil Awam fi Makkah, Bwana Mtume alipanga udugu kati ya Abdullah bin Mas'ud na Zubair bin Awam, aliwafanya kuwa ni ndugu walipokuwa Maka kabla ya kuhajiri. Abdullah bin Mas'ud na Zubair bin Awam, na huyu Zubair bin Awam ni mtoto shangazi yake Mtume, anakuwa ndugu yake Mtume. Sasa Abdullah bin Mas'ud anabahatika tena vile vile anapewa awe ndugu yake Mtume, ina maana vile vile Mtume atakuwa ndugu yake vile vile. Thumma hajara maa, kisha ndugu wawili hawa wakahajiri pamoja ila alhabashati, kuelekea Habash, firaran bidinihima, kwa kukimbia mateso kwa ajili ya dini yao. Thumma ada ila Makkata, kisha wakarejea tena Maka. Wahajara thaniyatan, na wakahajiri kwa mara ya pili ila almadina, kuelekea Madina, kabla hijrati rasuli ilaiha. Na Abdullah bin Mas'ud na Zubair bin Awam wao walihajiri mwanzo kabla ya mtume kwenda Madina. Wa fil madinati, na huko Madina vile vile, akha bainahu wa baina Anas ibn Malik, mtume akampanga Abdullah bin Mas'ud katika wale ansari wa kule, akamwambia wewe utakuwa ndugu yako Anas ibn Malik. Kwa hivyo Anas ibn Malik akawa ni ndugu yake Ibn Mas'udi katika kuunganishwa Ansari na Muhajirina, ikawa Abdullah ibn Mas'ud min almuhajirina na Anas ibn Malik min al-Ansari pia akawa ndugu yake na vile vile. Na Anas ibn Malik na Abdullah ibn Mas'ud wote hawa walibahatika kulelewa ndani ya nyumba ya Mtume. Wahajarat ma'ahu ummuhu Ummu Abd, na akahajiri vile vile pamoja na yeye Abdullah bin Mas'ud mama yake Ummu Abd, naye pia alihajiri kuelekea Madina. Baada an bay'at ar-rasul bay'at an-nisa'i, baada ya kufungamana ahadi na Mtume katika lile fungamano la wanawake maalum lijulikanalo, idha jaaka almu'minati yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasrikna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. Fungamano hilo ni maarufu. Tumenaambiwa watakapokujia wanawake ambao wanafungamana na wewe kwamba hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, na wala hawatokuiba, na wala hawatozini, na wala hawatowaua watoto wao wachanga, na wala hawatoiendea dhulma yoyote itakayochumwa kwa miguu yao au mikono yao, na wala hawatakuasi wewe mtume wa Mungu katika jambo jema lolote unalowaamrisha. Wakikubali hivyo basi wapokee, lakini kama hawezi hapo mtu, basi mwambie kwanza ende zake akajishauri, asije kutia uchafu katika dini hii. Bas wa akhadhat tataraddadu ala baitihi, mama yake Abdullah bin Mas'ud akawa anaingia na kutoka kila mara katika nyumba ya Mtume. Takhdumuhu, anamtumikia Mtume, wa takhdumu zawjatihi, na kuwatumikia wakeze, watattali'u minhu ala ahwalihi fi baitihi, na akawa anapata bahati ya kuichungulia hali ya Mtume katika ibada zake za usiku na mambo mbalimbali yaliyohusu kukaa mtu na wakeze au mtu na mkewe. Alikuwa akitazama vizuri hali ile ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na akipata kitu fatuhadithu bidhalika almuslimina, akitoka pale anakwenda kuwasimulia Waislamu, Mtume anakaa na wakeze na kadha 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 kadha, na nimeshuhudia ibada ya Mtume na kadha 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 kadha. Basi ikawa Waislamu wanafaidika sana kwa wasta huu wa mama yake Abdullah bin Mas'udi kuwemo ndani ya nyumba ile kila mara, wakawa wanafaidika kupata mambo ya ndani. Liyakuna lahum, akawa anawasimulia hivyo ili masahaba nao pia wawe, liyakuna lahum rasulullahi, ili apate kuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa wao, uswatan hasana, ni kiigizo kizuri, fi muamalati alazwaji, katika mambo yote ya fungamano la mtu na mkewe au mtu na mumewe, ikawa wamepata kiungo kizuri sana cha kuwafikishia mambo ya maisha ya mke na mume. Walmaishati fi dakhili albuyuti, na kuhusiana na maisha namna yapokuwa katika ndani ya majumba. Qala Abu Musa al-Ash'ari, amesema sahaba bwana Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, lamma qadimtu al-madinata ana wa akhi min al-Yaman. Abu Musa al-Ash'ari anasema nilipofika Madina mimi na ndugu yangu kutokea Yamani, kunna nadhunnu ibn Mas'ud min ahli baiti an-nabi, tulikuwa tukidhani ya kwamba labda huyo Abdullah ibn Mas'ud ni katika mmoja ya watu wa nyumba za Mtume, labda ni watu wake Mtume kinasabu hasa. Lima nara min dukhulihi, kwa yale tuliyoyaona kuingia kwake ndani ya nyumba ya Mtume mara kwa mara, tukadhania kwamba labda huyu ni katika ahli baiti wa Mtume huyu. Wa dukhuli ummihi, na vile vile si yeye tu, hata mama yake vile vile anaingia mara kwa mara, fi buyuti nabii, ndani ya nyumba za Mtume, almujawarati lilmasjidi, ambazo zimekaa jirani na msikiti ule, tukidhani mtu na mwanawe ni katika moja ya watu wake Mtume. Wa kana ibn Mas'ud qasiran nahifa, na kimaumbile huyu tunamzungumza hadithi yake fupi, alikuwa kimaumbile ni mtu mfupi, tena ni mtu kifefe sana, mwembamba. Mbali ya ufupi na mwembamba pia. Idha jalasa amamahu ar-rajulu at-tawil, ikitokezea kukaa kitako mbele ya Abdullah bin Mas'udi, mtu ambaye ni mrefu ana kimo, basi Abdullah kama atakuwa nyuma ya mtu yule, akhfa ibn Mas'ud wa huwa waqifun min khalfihi, mtu yule mrefu ataweza kumficha bin Mas'udi asionekane na mtu aliyoko nyuma huku, kwa sababu ya ufupi wake na wembamba alionao. Kimaumbile alikuwa ni mtu namna kama hiyo. Wakanat saqahu adhimataini, na pia ilikuwa miguu yake mikubwa, mughallafataini, na ukubwa wenyewe si kama ilikuwa miguu minene, hapana, ilikuwa imefunikwa biljildi, na ngozi. Mwenyezi Mungu alimuumba hivyo. Viguu vyake vilikuwa vidogo sana, vyembamba kama mwenyewe alivyo, lakini inaonekana kama ni mikubwa ile miguu, kwa sababu ilikuwa ngozi za mwili zimeifunika miguu ile.
Kakitaataini min khashabin, kama utatokezea ghafla kumtizama umuone, na ilikuwa si aghlab kumuona, kwa sababu Mtume alimruhusu kuvaa nguo zilizokuwa refu, alimruhusu yeye kwa dharura hiyo awe nguo zake akitupa chini, ili wasije watu wakaingia dhambini bure kuangalia mtu kimaumbile vile ndivyo alivyoumbwa, wakapata watu sababu ya kucheka bure na kumsema bure, wakaingia dhambini. Mtume akaambia istiri Abdallah. Basi ilikuwa si aghlab kumuona, lakini ikitokezea kumuona miguu yake utadhania vipande vya majiti au mabao tu hivi yaliyokuwa yamekaa sawa sawa. Siku moja saalahu rasulu marratan an yas'ada ila nakhlatin liyatiya ba'dha thamariha, Mtume alimtaka Abdallah bin Mas'udi apande mtende, yani ende juu ya mtende, liyatia bibadhi thamariha, ende akalete baadhi ya matunda yake. Mtume alikuwa na haja ya tende, akamtuma Abdallah bin Mas'ud akamwambia nenda kaangue kidogo mbili tatu. Washammara ibn Mas'ud an saqaihi, siku ile Ibn Mas'ud ndio kisu kimepata mfupa, katumwa na Mtume, ilibidi apanie panie nguo zake pale azikunje kunje apate kwenda juu. Ikabidi siku ile miguu yake ionekane vile. Wasaida shajarata, akaparamia mtende ule. Faraa ashabu rasuli hayata saqaihi, masahaba wa Mtume wakaanza kuona ile namna ya umbo la miguu yake Abdullah ibn Mas'udi, alqasirataini, jinsi vilivyokuwa viguu vifupi vidogo, wa huwa yatasallaqu biha shajara, na yeye mwenyewe ndio anaparamia anakwenda kwenye mtende. Ukiitupia macho miguu ile, kaannahuma alisiyu, utadhania ni vifimbo tu hivi vimepachana vifimbo vile kama namna mkwezi vile, anapanda mnazi, hujui kama ni miguu ya binadamu kwa hakika. Kuona vile masahaba, unajua desturi ya binadamu ndio binadamu. Fa akhadhahum ad-dhahik, kikawachukua kicheko cha ghafla pale, ikawa hakuweza kujizuia. Wamejitahidi kujizuia, lakini kila kimtazama anapanda mtende ule, kikawachukua kicheko, ikawa anacheka kicheko kile. Kumbe faghadhiba rasulu, Mtume alihamaki sana. Waqala lahum, na akasema kuwaambia masahaba, wallahi mimi ninaapa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, la rijlu Abdullah fil mizani, hii miguu ya Abdallah huyu mnaomuona hivi mkamcheka, katika mezani ya thawabu zake, athqalu, ni mizito sana miguu hii, min jabali Uhud, tena kuliko mlima wa Uhud. Kama habari. Nadhara rasulu, kwa maneno hayo Bwana Mtume aliangalia ila amalihi, vitendo vyake Abdallah alivyonavyo katika ibada. Faraahu adhiman, akaviona vitendo ni vikubwa mno. Waraa rijlahu annahifata, na akaiona ile miguu yake iliyokuwa imekonda. Athqala fi mizani al-akhirah, ni mizito katika mizani ya akhira, min dhalika aljabali, kuliko jabali hilo la Uhudi, alladhi yudrabu bihi almathalu, ambalo jabali hili mara nyingi huwa linapigiwa mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallama akitaka kupiga mfano wa wingi wa thawabu wanaopata watu, basi mara nyingi hutaja mlima Uhud, kama aliposema mtu anapokwenda mazikoni kushuhudia mazishi ya nduguye Muislamu, ikiwa atadumu na ndugu yule kushindikiza maiti yake mpaka pale ataposaliwa tu, basi yeye anapata qiratu moja. Na ikiwa atamshindikiza mpaka kaburini, akasubiri mpaka amezikwa, akirejea nyumbani anarejea na qiratu mbili, falahu qiratani. Mtume akasema ana qiratu mbili, una kila qirati moja mithlu jabali Uhud, ni mfano wa mlima wa Uhud ukubwa wake. Kila qirati moja ni mfano wa mlima Uhud thawabu. Imekuwa mlima Uhud ni kitu ambacho mtume mara nyingi akipigia mfano wa wingi wa thawabu anapotaka kumithilisha jambo. Sasa akaichukua miguu ya Abdallah bin Mas'udi akasema mfano wake uzito wa thawabu anazopata huyu, basi ni hii miguu hii ni mizito kuliko mlima Uhud.
Thumma iltafata ar-rasulu ila ashabihi faqala, kisha mtume akawaelekea masahaba wake pale akawaambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, kaeni mkijua masahaba nyinyi Waislamu yote, Mwenyezi Mungu hatizami kwenye sura zenu, wa wujuhikum, wala Mwenyezi Mungu hatizami kwenye nyuso zenu, mtu namna gani alivyo handsome au mpana sana au mrefu sana, haangalii Mwenyezi Mungu mambo hayo. Yeye ni muumbaji, kila mmoja kampa umbile alivyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akampa sura aliyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wasawwarakum fa ahsana suwarakum, amekupeni sura mlipokuwa ndani ya matumbo mama zenu, na akakufanyeni kuwa ni nzuri mno sura zenu. Kila mmoja kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu anasema ni nzuri sura yake, hata kama wengine hawaipendi, lakini madhali kapewa na Mola wake nzuri sura hiyo. Hata kama wengine wanamuona mtu kakaa vibaya, hapendezi, lakini Mola wake anasema fa ahsana suwarakum, akazifanya kuwa ni nzuri sura zenu, kwa sababu nyinyi kama mtakavyokuwa binadamu mmetofautiana na wanyama, si sawa na simba, si sawa na nyati, si sawa na punda. Ukimtazama kila mnyama tofauti na binadamu alivyo. Basi kwa maneno yale yale Mtume akasema, walakinahu yandhuru ila qulubikum, anachoangalia Mwenyezi Mungu zaidi, Mwenyezi Mungu anaangalia kwenye nyoyo zenu, wa a'malikum, na vitendo vyenu. Habari ya maumbile Mwenyezi Mungu hayamshughulishi, rangi ya mtu Mwenyezi Mungu hayamshughulishi. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, na tukakufanyeni nyinyi mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, mpate kujuana tu. Lakini aliyemtukufu mbele ya Mola wenu ni yule aliyewapita wenzake katika kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaangalia zaidi nyoyo zenu na vitendo vyenu. Kwa maneno hayo, fataghayyarat ba'da dhalika suratu Abdullah fi qulubi ashabihi, ikaanza kubadilika ile sura ya Abdullah bin Mas'ud ndani ya nyoyo za masahaba wenziwe, wakaanza pale kumtukuza na wakaona kumbe hichi si kitoto kidogo tena, kumbe huyu mbele ya mtume ana madaraka makubwa. Mtume leo kaghadhibika kwa sababu sisi tumemcheka viguu vyake vile wakati anapanda mtende, kumbe mtume anamuhesabu kwamba ni mtu mkubwa sana huyu. Wabadalahum, na ikawadhihirikia wao masahaba, wa huwa fi thawbi dhalika alqazami, akiwa ndani ya nguo zake zilizokuwa za kimaskini, lakini rajulan imlaqan, wakamuona kwamba kumbe ni mtu mkubwa sana. Laisa mithlahu kashika kathirun, hakuna mfano wake watu wengi wanaofikia daraja yake. Raa Ibn Mas'ud, aliona siku moja Abdullah bin Mas'ud wa huwa yasiru fil Madina, hali ya kuwa anatembea katika njia za Madina, mara kwa ghafla njiani akamuona shaban, kijana mmoja, qad arkha alayhi izarahu, ametupa chini nguo yake ya chini, shuka ile anaiburura. Fahuwa yajurruhu min khalfihi, nguo yake ile ile kijana anaiburura huko nyuma yake, inapita ikikumba kumba najisi. Naye ni mwanamme, na mwanamme hakuruhusiwa nguo yake kupita ikiburura chini, ama mwanamke karuhusiwa nao kisheria kwa hali ya ujanajike wake ulivyo, basi ameruhusiwa. Baada ya nyayo zile anapewa na shubiri nzima, mwanamke nguo yake inaweza kuwa refu zaidi baada ya kwenye nyayo pale na shubiri nzima. Ama mwanamme hakuruhusiwa kabisa nguo yake ikomee kwenye ankle mbili zile, vifundo viwili pale ndo mwisho wa nguo yake. Wayamshi, Abdallah bin Mas'ud akamwona kijana yule anatembea mukhtalan, hali ya kuwa ni mwenye maringo, mwenye majivuno, bihi, kwa guo lake lile zuri la kifahari linapita likiburura chini. Yadribu al-ardha biqadamihi, anapiga ardhi kwa nyayo zake, kwa sababu ya guo lile linamfanyisha kibri, linampa ufahari kiasi anataka watu wote wamgeukie, wamtizame vile alivyo. Bwana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu faqala lahu, kumuona kijana akamwambia, hal qasarta min izarika, e bana, Hupunguzi nguo yako hii, shuka yako inabora chini kama hii, inapita ikichukua uchafu mwenyewe ni vibaya hivi. Faqala shabu, yule kijana akajibu fidhuli, akamwambia wa anta ya ibn Mas'ud, na wewe vile vile Ibn Mas'ud, halla kasarta izaraka kadhalika, kwa nini basi upunguzi na wewe vile vile nguo yako hii? Abdallah bin Mas'ud akamjibu akamwambia, ya ibn akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, inna bisaqayya humushatan, hakika kwenye miguu yangu mimi kuna aibu fulani ya kimaumbile, wa dha'fan, na kuna udhaifu fulani, wama uridu, na sipendi mimi an udhhirahuma linnasi, nitokezeshe hii kwa watu waione, nitawatia dhambini bure watu. Binadamu jambo dogo humpatisha matata likamchekesha, pengine kilema binadamu humchekesha, na hali ya kuwa mwenye kilema hana makosa, hakwenda dukani akaenda kanunua umbo lile. Ingelikuwa kaagizia, ingelikuwa kachagua, hapo angetiwa lawamani. Basi wewe hukupata miguu yote kununua isipokuwa miguu hiyo, viguu gani hivi wewe? Pengine pale mtu angeambiwa wewe basi umekwenda kununua viguu hivi, viguu vya nini viguu hivi? Miguu yote iliyojaa huko unapenda bure na wewe, kwa sababu ya urahisi ndio umechukua kitu hichi. Mathalan, ingelikuwa mtu kanunua umbile angeambiwa hivyo, lakini kila mmoja akajishtukia vile. Ndio Mola wake alivyomuumba, akiwa mfupi hana mbinu za kufanya kama mrefu, na mwingine kapewa urefu kiasi ambacho unamchukiza, maana kila mlango anaoweka nyumbani kwake, ikiwa kumbesa, ikiwa mlango gani, inabidi ainame akiingia ndani. Mtu anakenda juu, pengine urefu ule unamchukiza, unamuudhi, lakini atafanyaje? Ndio Mwenyezi Mungu ashampa vile. Na mwingine amepewa unene, unene unamtaabisha, unampa mapresha, unampa taabu, akila hali akashiba, anaogopa asishibe sana, pumzi juu kwa juu, na hana la kufanya, ukishakuwa mnene sasa. Na wengine wembamba mno, wanataka angalau waingie hali, hawaingii hali, vile ndivyo alivyo. Kwa hivyo Abdallah bin Mas'ud akamwambia, wama uridu an udhhirahuma linnasi, sitaki mimi viguu hivi vyenye aibu nividhihirishe kwa watu wapate vicheko bure, waingie dhambini kwa jambo ambalo mimi ni kilema, hapa nilipo ndo nilivyoumbwa hivi. Wa inni kasirun, hali ya kuwa mimi ni mfupi, dhailun, ni kifefe mwembamba, kama tara, kama unionavyo hivi. Kwa hivyo mimi nguo yangu naifikisha hivyo kwa sababu ya kuficha aibu ndo nayo. Walau kuntu mithlaka, na laitani mimi kama ningelikuwa mfano wako, la qassartu, wallahi ningepunguza nguo yangu hii. Wattaqaitu anjasa turqati, na ningeliogopa mimi kupita nikikumba kumba najisi za majiani hizi. Wasamia Umar bimujadalati shabi lahu, Saidna Umar akapata habari mjadala wa kijana ameshindana kwa maneno na Abdallah bin Mas'udi, kwa kuwa ameambiwa nguo yako mbaya hii Kiislamu haikubaliki, unapita ukichukua uchafu, na we ni mwanamme, hukuruhusiwa kuburura chini nguo yako mwanamme. Saidna Umar akapata habari kuna kijana anamjibu maneno Abdallah bin Mas'udi kwa jambo hilo. Fastada'ahu ilayhi, Saidna Umar akamwita yule kijana, njoo. Wadarabahu bil'asa, akamtandika bakora kijana yule. Waqala lahu, na huko anamwambia ataruddu alqawla ala ibn Mas'ud, wewe unathubutu kurejesha maneno kwa bwana huyu Abdullah ibn Mas'ud, fatujadilahu, unashindana naye kwa maneno, waqad nasahaka, na ilhali amekunasihi jambo bora kabisa. Innana ashaba rasuli, basi sisi masahaba wa mtume wengine ni maamiri almu'minina, la naruddu lahu qawlan, hatuthubutu kumrejeshea neno huyu kwa namna tunavyokijua cheo chake mtume alivyompa, hatuthubutu kumrejeshea maneno. Fastakhadha shabu, yule kijana pale alitahayari sana, waatadhara amma faala, na akataka udhuru kwa yote aliyoyafanya asamehewe. Washahida Ibn Mas'ud ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jamia alghazawati, na Abdallah bin Mas'udi Ameshuhudia vita vyote pamoja na Mtume. Hadathat baina almuslimin walkufari, ambavyo vimetokezea kati ya Waislamu na makafiri. Kapata bahati ya Abdallah bin Mas'ud kushuhudia vita vyote ambavyo Mtume kashiriki. Wa kana lahu mawqifun fi ghazwati Badr, na ana mawqifu maalum, ana cheo maalum, ana daraja maalum katika vita vya mwanzo baina ya Waislamu na makafir, vita vya Badri. Abdallah bin Mas'udi ana simulizi maalum ma Abi Jahlin, pamoja na yule Firauni wa umma huu kama alivyomwita Mtume Abu Jahli, baba la wajinga, ambapo wenyewe Makoreshi wakimuita Abul Hakam, baba lenye hikma nyingi. Wanatruku ibn Mas'ud yuhadithuna anhu, hebu tumwachie mwenyewe Abdullah ibn Mas'ud atuhadithie pana simulizi gani kati yake yeye na Abu Jahl kwenye vita vya Badri, kuna simulizi gani? Qala Abdullah bin Mas'ud anasema, lamma kuntu yawma badrin ma'a almuslimina uharibu a'da Allah, nilipokuwa mimi siku ya vita vya Badri pamoja na Waislamu napigana vita ndani ya meidani, nawapiga vita maadui wa Mwenyezi Mungu wale, basi hamu yangu ilikuwa moja kubwa hii. Anageuka geuka kwenye ardhi huku na huku, na anasota kwenye ardhi kwa tumbo lake, anatumia kusota kwa tumbo. Yuridu, kusota kwake kule anakusudia an yatawara anil muslimina, ajizibe na Waislamu wasimuone kwamba kapatwa na fedheha ile, na wakimuona anasota pale Waislamu hawakubali, kwa namna alivyokuwa na muudhi Mtume watakuja kummaliza pale. Wayarjia ila ashabihi, akawa anajitahidi kwenda kwa tumbo ili awafikie wenzake, wamhifadhi, wamsitiri. Wala yuridu an yaarifahu ahadun minna, hataki kabisa Abu Jahal yoyote miongoni mwetu amtambue. Falamma waqa'at aini alayhi, macho yangu yalipoanguka kwake Abu Jahali, nikamjua kwamba yule ndiye. Iktarabtu minhu, nikamsogelea karibu. Faraaitu rijlahu, nikauona mguu wake, tanzifu dama, unatoja damu, uko nusu kwa nusu, ushakatwa na upanga, bado kidogo utoke kwenye mwili wake, unatoka damu nyingi sana. Waqad isfarra wajhuhu, na uso wake ushapiga rangi ya manjano, damu nyingi sana imemtoka. Falamma raani, Abu Jahal anasema bin Mas'udi aliponiona mimi, hawala, alijaribu sana an yadussa wajhahu fi turabi, au fudikize uso wake kwenye mchanga, akawa anajitahidi kuweka chini na kukusanya mchanga hivi simuone ule uso anauficha sasa, liyukhfiyahu, ili mchanga umfiche. Fakultu lahu, mimi nikamfikia karibu, nikamwambia nishakujua. Madha faala Allahu bika ya adu wallahi, nikamwambia je, Mwenyezi Mungu leo amefanya nini kwako ewe adui wa Mwenyezi Mungu we? Qala Abu Jahal akajibu akamwambia, atashmatu biya yabna ummi abdin, unanitukana mie we kitoto kidogo, mtoto ummi abdin? Ngoja mtaona nyinyi, lakumul yauma walana alghadu, leo nyinyi mmepata na sisi kesho itakuwa zamu yetu, mtaona. Qultu lahu, bin Mas'ud anasema nikamjibu nikamwambia, wallahi la yakunu laka ghadun, nakuapia Mungu haitokufikia kesho wewe ya adu wallahi, kesho huipati, mimi nakumaliza sasa hivi. Wewe una kesho? Wewe huna kesho wewe, mimi hapa nakwambia ndio mwisho wako. Wasatakunu nihayatuka tahta qadamayya, na utakuwa mwisho wako sasa hivi chini ya miguu yangu, chini ya nyayo zangu. Thumma wada'tu rijli, Abdallah bin Mas'ud anasema viguu vyangu hivyo hivyo vyenye kuchekesha watu hivyo nikaviweka mimi juu yake. Wada'tu rijli ala unuqihi, nikaweka mguu wangu juu ya shingo yake, maana amemkuta taabani, mguu ushakatwa, anasota kwa tumbo, anatambaa pale, nikapata mbwembwenda na mimi nikamwekea miguu yangu ya shingo. Fanadhara ilayya, Abu Jahal akanitizama kwa unyonge kabisa juu yangu, biainihi dhaifa, kwa macho yake yaliyokuwa dhaifu. Waqala, Huku ananiambia laqad rakibta markaban sa'ban ya ra'iya alghanami, we mchunga mbuzi we umepanda kipando kikubwa, kaa ukijua mimi mtukufu wako hivyo. Sisi mabwana zako kule Maka tulikuwa, we ni mchunga mbuzi tu, unathubutu leo kunikalia mie juu ya shingo yangu mimi wewe leo? Wajaruta ala sadatika, na unathubutu kuwafanyia uovu mabwana zako. Qultu lahu, mimi nikamjibu nikamwambia, tamutu ya safiha Quraishin, utakufa ewe safihi wa Kikureishi. Wa fi nafsi kama fiha min alkibriyai, na ndani ya nafsi yako mna kibri kama hicho, mimi nakumaliza sasa hivi. Anasema Abdallah bin Mas'udi, wa dhaghattu alayhi biqadami, pale pale nikamdidimiza kwa miguu yangu hiyo hiyo inodharaulika hiyo inaochekesha, nikamdidimiza pale pale. Fadhtaraba, nikamwona Abu Jahl anapapatika kama kuku ambaye kaekewa mguu kesha chinjwa, akatikisika. Tahta saqat, tahtaha, chini ya miguu yake, chini ya miguu yangu, saatan, kwa muda kiasi cha muda saa moja hivi. Thumma sakanat harakatuhu, kisha ikatulizana haraka zake kimya. Fa asra'tu ila rasulillahi, nilipohakikisha kwamba nishammaliza mbio nikamkimbilia Mtume, ubashiruhu bidhalika, nimpe habari kwamba nishammaliza adui yako. Fakultu, nikamwambia Mtume, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, laqad qataltu Aba Jahalin, nimeshamua Abu Jahal. Nini atasema Mtume baada ya kupata habari hiyo? Insha Allah tutakuja kuendelea nayo tena habari hii katika darasa zijazo, kwa kuwa wakati wa kuadhini umeshaingia, itabidi tufate taratibu za Ijumaa zilivyo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasira warzuqna ittiba'a. Allahumma arzuqna tilawata al-Qur'an آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. اللهم اشف مرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.